Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imewakutanisha vijana kutoka maeneo mbalimbali manispaa ya Singida ikiwemo chuo cha utumishi wa umma pamoja na chuo cha uhasibu katika bonanza lililolenga kutoa elimu kuhusu masuala ya afya ya uzazi, VVU pamoja na lishe. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Singida, mkuu wa wilaya Ikungi Thomas Apson amewataka vijana kutumia elimu walioipata katika bonanza hilo kwa manufaa yao binafsi.
Tano za bonanza mmeweza kupata elimu ya afya na uzazi ambayo ni muhimu sana. Mmepata elimu ya lishe na elimu ya afya ya akili. Mmepata pia elimu juu ya ukatili wa kijinsia ambayo umeshamiri sehemu nyingi za Tanzania, hata kule kwangu Ikungi napambana nao sana. Lakini pia mmeweza kupata fursa ya kupimwa na kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, umuhimu wa chanjo ya kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi na kujua mahali sahihi huduma hizi zinapatikana katika vyuo vyetu. Niongezee hapa, niombeni sana vijana, msichukulie yeye ilikuwa ni maigizo. Serikali imeandaa yote hii kwa sababu tunataka tuwalinde dhidi ya maambukizi mbalimbali ikiwemo virusi vya ukimwi, ile nimesema hapa mlango wa saratani ile ya mlango wa kizazi na vingine vingi ambavyo nimevitaja. Kwa naomba vijana mtoke na elimu hii wakae vichwani na muwe mnafanya upimaji wa mara kwa mara ili muendelee kuwa na afya njema. Taifa mbalimbali zinaonyesha vijana wengi mnakumbwa na changamoto mbalimbali za kiafya ikiwa ni pamoja na magonjwa ya kuambukiza mfano ukimwi na magonjwa mengine ya ngono na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kama vile kisukari, shinikizo la damu, saratani, kiriba tumba pamoja na matatizo ya lishe duni.
Bi,Jesca Masanja yeye ni afisa kutoka Idara ya Afya ya uzazi, mama, mtoto na vijana kutoka katika Wizara ya Afya amesema kutokana na vijana kukabiliwa na changamoto za afya imewasukuma kuja na programu hiyo ya kutoa elimu kwa ajili ya kuwasaidia vijana hao.
Tunatambua kwamba vijana ni kundi kubwa na tunatambua kwamba wanapitia changamoto mbalimbali wanapokuwa wanaendelea kukua katika makuzi yao katika kufikia utu uzima. Kwa hiyo basi, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI ina programu maalum katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafikiwa ili wawe na afya njema pindi wanapoendelea kukua na kufikia utu uzima. Katika utu uzima tunategemea tusiwe na vijana ambao wana maambukizi ya ukimwi. Tamani pia tunahakikisha kuwa vijana hawa wanapata elimu ya lishe, wawe na afya njema. Nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na vijana wenye nguvu na afya. Kwa hiyo ndio lengo kuu la kufanya bonanza hili, wapate hiyo elimu na huduma, watambue kuwa serikali ina programu maalum kwa ajili yao. Hiyo vijana hao walikuwa wanapata huduma ya uzazi wa mpango ambao walikuwa 417, walikuwa wanapata huduma ya uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, walikuwa wanapata huduma ya ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya ukimwi wako 550, walikuwa wanapata chanjo ya uviko vijana 80, na vijana wa kike walikuwa wanapata chanjo ya mlango wa saratani wa kizazi ambao vijana hao walipatikana watano. Pia kulikuwa na huduma ya uchangiaji wa damu salama ambayo tumeweza kupata lita 26. Na mwisho walipatiwa elimu ya lishe na kupimwa ili kujua hali yao katika lishe.
Awali akizungumza, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Singida Elikana Lubango ameishukuru wizara kwa kutoa elimu hiyo na kuupa kipaumbele mkoa wa Singida, huku nao washiriki wakifurahishwa na elimu hiyo.
Hiyo vijana hao wote ambao wameweza kujumuika kwenye bonanza hili wameweza kupata elimu inayohusiana na masuala ya ukimwi, lakini pia masuala ya lishe na masuala ya ustawi wa jamii ikiwemo swala zima la ukatili. Sasa hivi tuna changamoto sana ya masuala ya ukatili, hususan ukatili wa kijinsia. Haya ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara.
Naitwa Ibrahim Kadabra. Nimefurahi ujio wa Wizara ya Afya katika eneo letu.
Kwanza tumepata elimu ambayo before tulikuwa tuipati kupitia jamii, ila Wizara ya Afya wameona kwamba ni swala zuri kutuletea huduma hii na tumepata elimu kubwa sana. Ningeomba wizara kama walivyofanya hapa wafanye na maeneo mengine. Kuna vijana wengi sana katika maeneo yetu ambao pia hawakuweza kufika hapa. Kwa hiyo wizara kama wizara itembelee na maeneo mengine, isiishie hapa, tunaliwe zoezi endelevu.
Naitwa Janet Jackson, ni mwanafunzi katika chuo cha TIA uhasibu. Nashukuru Wizara ya Afya kwa kuja mahali hapa na kuweza kutuhamasisha sisi kama vijana, kuweza kutupa elimu ya afya. Tumenufaika katika mambo mengi sana kupitia Wizara ya Afya na kwa hiyo vijana kama sisi tunahitaji kuweza kuzingatia yale maadili yote ambayo tunaambiwa na Wizara ya Afya ili kuweza kujikinga especially na maambukizi ya VVU na maambukizi mengine.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea MWESI TV. Pia usisahau kulike na kucomment.